Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, uburuda ni wito mtakatifu na ni sehemu ya maisha ya Kikristo ambamo watawa walei wanaalikwa kwa namna ya pekee kumwiga Kristo Yesu aliyekuwa mtii, fukara na mseja, ili kusaidia mchakato wa ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani kwa njia ya huduma makini inayotolewa na Mama Kanisa mitarafu Injili ya Kristo. Wito wa Mkristo ni kumfuasa Kristo Yesu mwenyewe kwa kuchukua sehemu ya utajiri mkubwa unaofumbata maisha yake na kuanza kuufanyia kazi. Bruda ni mtawa anayemtafakari Kristo Yesu katika unyofu wa maisha, wema na utakatifu, kwa kuwa karibu na watu ili kuwahudumia kwa moyo wa upendo na huruma, akitambua kwamba anapaswa kuwa ni shuhuda wa ukarimu na mapendo kwa Mungu na jirani, mhudumu wa upendo wa Kristo Yesu unaomwilishwa katika huduma mbalimbali. Utambulisho na utume wa Buruda unafumbatwa kwa namna ya pekee katika fumbo la Utatu Mtakatifu linaloonyesha umoja na utofauti. Ni zawadi inayoshirikishwa katika maisha ya kijumuiya yanayokumbatia udugu wa kibinadamu, upendo na mshikamano. Zawadi hii ni kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu, mahali ambapo watu wote wanajisikia kuwa ni watoto wapendwa wa Mungu. Huo ni wito halali na mtakatifu kama ilivyo miito mingine yote ndani ya kanisa, lakini kutokana na historia, mazingira, mitazamo na misimamo ya baadhi ya waamini, wito huu umeonekana kuwa mgumu sana, pengine hata kuliko miito yote mitakatifu ndani ya kanisa. Wito wa uburuda unadai uangalifu mkubwa katika kuusindikiza na kuulea, ili watawa walei waweze kujisikia kuwa wito wao unapendwa, unaheshimiwa na kuthaminiwa na Mama Kanisa katika ujumla wake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu tarehe 28 Desemba 2021 katika maadhimisho ya sikukuu ya watoto mashahidi waliomshuhudia Kristo Yesu si kwa maneno bali kwa kuyamimina maisha yao kutokana na ukatili wa Mfalme Herode, Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya maburuda watatu wa shirika la Ndugu wa Upendo kutoka kanda ya Tanzania walioweka nadhiri zao za daima. Shirika hili lilianzishwa na Padri Peter Joseph Triesti kutoka nchini Ubelgiji kunako mwaka 1907. Walianza utume wao nchini Tanzania kunako mwaka 1994 katika jimbo Katoliki la Kigoma. Maadhimisho haya yamefanyika kwenye kikanisa cha Mtakatifu Visenti wa Paulo, makao makuu ya shirika la Ndugu wa Upendo mjini Roma. Hili ni shirika ambalo linafanya utume wake katika nchi 33 duniani na kwa bara la Afrika wanatekeleza utume wao katika nchi 11. Nchini Tanzania, shirika hili linafanya utume wake katika jimbo Katoliki la Kigoma, Shinyanga, jimbo kuu la Tabora na Dar es Salaam. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Protase Rugambwa amesema kifodini kama ilivyo sakramenti ya ubatizo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto mashuhuda wa imani ni kielelezo cha mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, chemchemi ya ukombozi wa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Na watawa hawa kwa upande wao, kwa maombezi ya Roho Mtakatifu, wanawekwa wakfu ili waweze kuwa ni mashuhuda wa Injili ya furaha katika maisha na utume wao ndani ya shirika la Ndugu wa Upendo. Kila mmoja wao ni tunda la wazo la Mwenyezi Mungu ambaye amewanuia akawapenda, na kwamba kila mmoja wao anao umuhimu wa pekee katika maisha na utume wa kanisa. Wao ni mashuhuda wa ukweli na wako tayari kukumbatia na kuambata upendo wa Kristo Yesu katika maisha yao kwa kuitikia wito kwa ajili ya huduma kwa Mungu na jirani. Nadhiri ya ufukara, utii na useja ni kielelezo kinachokumbatia upendo wa Kristo Yesu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema watu wote wanaitwa kuwa watakatifu. Kumbe maburuda hawa Wanapaswa kuendelea kujitakatifuza kwa kumwilisha Injili ya upendo katika huduma ya elimu, afya, ustawi na maendeleo ya jamii, kipaumbele cha kwanza wakiwa ni maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 anasema kumfungia macho jirani kuna wafanya waamini wasimwone Mwenyezi Mungu, kwa sababu upendo ni mwanga wa pekee ambao daima unaweza kuangaza ulimwengu uliogeuka kuwa ni giza, na hivyo kuwapatia waamini ujasiri unaohitajika kwa ajili ya kuendelea kuishi na kufanya kazi. Bila upendo watu watatembea katika giza na uvuli wa mauti, na hivyo kushindwa kumfahamu Mwenyezi Mungu. Askofu Mkuu Protase Rugambwa amewahakikishia watawa kwamba katika hija ya utakatifu wa maisha ili kufanana na Kristo Yesu watambue kwamba Mama Kanisa anawasindikiza na kuwaombea kwa Roho Mtakatifu ili aweze kuwasindikiza ili hatimaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu waweze kuzaa matunda mema yanayobubujika kutoka katika furaha na uaminifu wao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Sala ya kanisa kwa ajili yao ni kutaka kuwatia moyo watawa waliofunga nadhiri zao za daima kwamba kwa njia ya nadhiri maisha yanapata ukamilifu wake ndani ya Kristo Yesu, neno wa Mungu aliyefanyika mwili na kuja kukaa kati ya waja wake. Wameona na kushuhudia, na ikiwa kama wanataka kujenga ushirika, wanapaswa wasitende kama alivyofanya Mfalme Herode. Neno wa Mungu aliyefanyika mwili ni kielelezo cha umwilisho wa upendo wa Mungu kwa jirani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maburuda walioweka nadhiri zao za daima ni Bruda Misheli Kankole Kiondo kutoka DRC, Bruda Gaspardi Mwape Mofati kutoka DRC, Bruda Kelvin Lazarus Soko kutoka Zambia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea nadhiri za shirika la Ndugu wa Upendo kutoka kanda ya Tanzania walioweka nadhiri zao za daima tarehe 28 Desemba 2021 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tangu mwanzo alinikirimia neema, hata nilipokuwa sistahili. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake, tuwe watakatifu bila doa mbele yake, tuwe watakatifu bila